Takbir! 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 Mheshimiwa Arafa, lakini natambua uwepo wa waheshimiwa madiwani wote ambao mpo hapa, afisa tarafa, lakini natambua uwepo wa kamati ya maandalizi ya hii maulidi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia natambua uwepo wa waumini wote wanawake na waumini wanaume, watoto, madrasa zetu, lakini bila kuwasahau wale wote ambao wametusomea milango hapa yote sita, lakini na wale waliotoa tenzi, wale ambao wametoa mawaidha hapa na mengineyo, bila kuwasahau waimba kasda. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asalamu alaikum. Niliyesimama hapa naitwa Eza Mangosongo, mkuu wa wilaya ya Mafia. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, ambaye yeye ndiye amependa tuwepo hapa siku ya leo, kwa sababu siku ya leo tumeweza kuliona jua. Kuna wengine sasa hivi wanakata roho, wanaondolewa roho. Kuna wengine sasa hivi wako ICU wanapumulia mipira. Kuna wengine sasa hivi wapo wanazika ndugu zao. Kuna wengine sasa hivi wapo wanasoma 40 za ndugu zao. Maadamu tumepata uhai, tuseme alhamdulillah wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie yale maisha, tuyaishi yale maisha. Tukiishi maisha yale tu ni somo tosha kwetu sisi. Ndugu zangu, kama ambavyo mnajua, najua kina mama wengi hapa tumeolewa, si ndio? Na kuna ambao pia Mungu bado hajawajalia kuolewa, lakini kuna ambao ni wajane, si ndio? Sasa swala la wajane nitalizungumza. Kwa wale ambao tumeolewa, tunajua Bi Khadija alikuwa anafanya nini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua Bi Aisha alikuwa anafanya nini kwa mume wake. Qur'ani imesema na hadithi zimesema pepo ya mwanamke iko wapi? Iko wapi? Naomba mjibu huko, pepo ya mwanamke iko wapi? Ehe, tunaipataje hiyo pepo? Hapo ndio penye changamoto. Kina mama tupo? Jiulize wewe mwenyewe hapo ulipo, au muulize mwenzako ambaye kaolewa, usimuulize ambaye hajaolewa. Muulize ambaye kaolewa, je, unayo pepo ya mumeo? Unayo pepo yako kwa mumeo? Muulize mwenzako. Muulize tu, nakupeni muda dakika moja. Sasa nikwambieni kina mama. Kina mama nikwambieni kitu. Bwana tuambiane hapa. Huwezi kuipata pepo ya mume wako kama unatoka nyumbani hujamuaga. Hilo la kwanza. Hilo la wangapi tumeaga?
Basi bwana, si wote.
Haya, kina mama tupo tuliolewa. Huwezi ukapata pepo kwa mume wako kama uko ndani ya ndoa na ukazini. Hapo vipi? Pepo utaipata hapo? Umenielewa? Hata kama utasema anioni, Mwenyezi Mungu anakuona na malaika wanafanya nini? Hiyo dhambi ya zinaa haitakutoka, kwa sababu hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka ufe. Sasa unaishi, kuna nini hapo? Hilo la ngapi hilo? Haya, huwezi kuipata pepo ya mume kama wewe utapandisha sauti kali kuliko mume wako. Hapo vipi?
Tuna pepo hapo? Wanaume wanachelewa kurudi, anaamua kukaa msikitini, anasema nikienda kule mke wangu anagubu. Akipika anaongea, akifua anaongea, yaani muda wote. Tuulizane, pepo tunayo? Tufanyeje sasa hii tuipate? Mwamuulize mwenzako, tufanyeje tuipate? Wanaume wenzetu pepo zao ziko kwa mama zao na baba zao, si ndio? Kama akishakuoa wewe, bado pepo yake iko chini ya mama yake mzazi na baba yake mzazi. Anakuja mkoa nyumbani, mama wa mume wako, wewe chakula unakificha chini ya uvungu, unamweka na njaa, anakula mlo mmoja, wakati unajua kabisa akiwa hayupo mama yako mzazi akija unampa milo mitatu, yule mkoo unampa mke mlo mmoja. Hapo tuna pepo hapo? Muulize mwenzako, tuna pepo? Muulize tu. Na hapo wanawake wengi ndio tuna mtego. Sisemi kwenye kula tu. Kwenye kula unaweza ukawa unampa mlo mzuri tu, lakini kuna ile tabia tu ya kutokuwapenda wakwe zetu, waliotuzalia waume zetu. Hapo ndio tunafeli. Kwani kumpenda mama mkwe shilingi ngapi? Shilingi ngapi kumpenda mama mkwe? Sasa tatizo ni nini? Tatizo nini? Lakini tumekaa wenyewe tuzungumze wenyewe, si ndio? Wale wanaume hawatusikii wale. Wale wameziba masikio, tunazungumza sisi. Kumpenda mama aliyokuzalia mume wako shilingi ngapi? Hapo kuna mtihani mzito. Na kina mama wengi tuliolewa tunakosa pepo za waume zetu kipengele hiko. Tunawapa mtihani waume zetu. Mwanaume anakuwa katikati, ajui aende wapi. Mke anamvuta, mama mzazi anamvuta. Kwa mama ndo kwenye pepo. Kwako wewe hakuna nini? Hakuna pepo. Hata kama labda mama mkwe ana changamoto, wewe si unatafuta namna gani nitaishi naye, si ndio? Mradi ufanye nini? Mradi ufanyeje? Mradi amani ipatikane, mradi upate ile pepo ya mume wako. Hata kama mume wako atakwambia kweli, atakuwa upande wako wewe na sio upande wa mama yake. Mama yake yule akichukia, unamkosesha radhi za mama yake. Tupo ndugu zangu wanawake? Unamkosesha radhi za mama yake. Nashukuru kama mtapatana na mama mkwe kabla hajafariki. Lakini kama ikitokea bifu wewe na mama mkwe linaendelea na mume akawa upande wako wewe mpaka yule mama anakufa, unampa mtihani mume wako. Muulize mwenzako, tuna pepo? Mimi mawifi wala sihangaiki nao. Yule ambaye ameshika nini? Ameshika nini? Pepo ya mume wako. Yule ambaye amemweka mume wako miezi 9 tumboni. Kuna wengine wanakwenda mpaka wanasema mimi mama mkwe wangu bwana mshirikina sana, mchawi. Alikuwa mchawi, na unamwambia kabisa mume wako, mama yako ndo anayekuroga. Angemroga, angemrogea tumboni akambana wakati wa kufanya nini? Wa kumzaa, usingemkuta. Sisemi wote, lakini kuna baadhi, si ndio? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, unaweza ukawa una swali swala 5 ukafunga wewe mpaka suna zote, lakini kama radhi za mume wako huna, pepo tutaikosa. Audhu billahi min dhalika. Sawa ndugu zangu, kila mtu aseme kwenye nafsi yake, kuanzia leo atafanya nini? Atajirekebisha, atabadilika. Unaweza usiwe na tabia hiyo ukawa na tabia tofauti nyingine. Wengine tuna tabia ya kuwanunia na kuwanyima unyumba waume zetu. Tuna pepo hapo?
Hapo vipi? Hapo vipi? Tuna changamoto, tuambiane. Wale hawasikii, ni sisi tu na mimi na nyinyi. Hawasikii, hawasikii. Tuna tabia ya kununa, tuna tabia ya kuwanyima unyumba waume zetu. Uongo kweli? Kina mama oye! Ya kwenu akagonga hodi, akutolea mahari, akakuoa na ukaitika mara ngapi? Umekubali mwenyewe. Sasa unafika kule nyumbani, kuna changamoto, unachukulia kama hiyo ndio nini silaha ya kumnyima mwenzako unyumba. Kuna wanaume wengine wanakwambia ananyima unyumba na mke wake miezi 3, miezi 6, mwezi mzima, anavyojisikia mwenyewe kutoa unyumba ndio anatoa. Pepo ipo hapo? Muulize mwenzako kwenye hilo vipi? Eh? Umeona eh? Ushuhuda upo hapo. Unamnyima mume wako unyumba, kumbe unaenda kumpa mtu mwingine. Unaenda kumpa mtu mwingine. Wanatoa ushuhuda, sio mimi. Sasa madhara yake ni nini hapo? Kuna mawili hapo. Mwanaume kama alikuwa anakupenda 100%, upendo utaanza kupungua ndani. Ataanza kupunguza upendo ndani. La kwanza. Lakini la pili, ukimnyima unyumba mwanaume miezi yako 6, miezi 3, mwezi mzima, yule mwanaume anakula anashiba, anaenda kupumulia wapi? Unamtengenezea mazingira mawili, aidha kazini au akatafute mke mdogo aoe. Kina mama tupo. Kwa hiyo hapo tunakuwa hatujafanya nini? Hatujakomoa. Tumefanyaje? Tumejikomoa wenyewe. Hapo vipi? Bi Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi zinasema Bi Khadija alikuwa anaomba ruhusa muda wote, hata pale anavolala kitandani yeye na mume wake, akitaka kugeuka upande wa pili anaomba ruhusa. Nendeni mkasome. Uongo? Haya, sisi kwenye kutoka tu, kutoka kwako unaenda sokoni au unaenda saluni, ruhusa uombe, utaomba kitandani kugeuka upande wa pili? Eh? Kwa hiyo nilikuwa naomba tu ndugu zangu, tuwe kiigizo chema kwenye ndoa zetu. Watoto wetu, familia zetu zikiwa zinaona maisha yetu tunayoishi, ndio unamtengeneza mke wa baadaye, ndio unatengeneza mume wa baadaye. Tupo sawa eh? Walioolewa, si ndio? Kuna ambao wamefiwa na ume zao, sitamani wanyosha mikono, lakini wapo, si ndio? Na hawajaolewa mpaka leo, si ndio? Sasa wale ni wajane, wale ni wajane, wamefiwa na ume zao, wanatakiwa kupata nusura. Mume wako kamuona yule mjane anateseka, ana mtoto mdogo, mume wake amefariki, kaacha watoto wawili, mwanamke yule hana kazi, hana pa kujishikiza. Mume wako ana kabiashara ambako anamuingizia mapato kidogo. Kuna ubaya kwenda kumuoa mjane? Hapo vipi? Wivu eh? Hiyo ipo kwenye hadithi sunna. Subiri basi taratibu. Hiyo ipo kwenye hadithi sunna.
Kwenye Qur'ani. Sasa kama ameruhusiwa kuongeza mke na anaongeza mjane, na wewe anakutimizia kila kitu, kuliko kwenda kuzini na wewe mjane, kuliko kwenda kuzini na wewe mjane, si bora muoe? Kwa hiyo ukisema umkasirikie, usiende ukaoa sijui nini, kitabu cha dini kimesemaje? Kimesemaje? Ngapi? Wewe ukikasirika, ukikataa, ndio najua wivu lazima, lakini kitabu madamu kinasema na miongozo ya dini inasema, ikitokea pana mwanamke mjane, sababu zipo nyingi za kuoa mke wa pili au wa tatu au wa nne. Ikitokea wanawake ni wengi kuliko wanaume, wanaruhusiwa kuongeza mke, si ndio? Wajane wako wengi, Wajane wako wengi, au kuna mwanamke anateseka na watoto, mwanaume mwenye kipato anaruhusiwa kwenda kufanya nini? Kumuoa huyo mjane na akahudumia wale watoto, analea wale yatima, anapata zile thawabu. Alipata thawabu mume wako, na wewe ndio ufanya nini? Umeipata pale chini ya nyayo zake. Hiyo mara nyingi mada hiyo wanawake huwa hatuipendi sana. Ndugu zangu, niwaombe sana, nimezungumza swala la kujistiri hapa, tujitahidi tujistiri miili yetu, lakini kingine tujitahidi tupendane. Wanawake tuna aya yetu kabisa tumeshushiwa. Inaitwaje? Inaitwaje? Surati tumeshushiwa Surati Nisa, si ndio? Sura ya wanawake imezungumzia wanawake tu. Lakini wanawake tuna vitimbi vingi sana, si ndio? Kuna hadithi nyingi zimemzungumzia mwanamke. Nabii Yusuf kafanyiwa vituko na mwanamke, si ndio? Tunavijua vituko vyake, si ndio? Na hukumu yake tunaijua iliyotokea, si ndio? Lakini kuna mwingine alikuwa yeye ni mfanyabiashara, Alivutwa na mke wa mfalme, akawa anambembeleza azini, yule akakataa. Ile hadithi ya kaburi ile la miski, mnaijua ile? Ile yote ni vitimbi vya wanawake. Sasa niwaombeni sana wanawake, tupendane, lakini vile tusikurubie nini? Zina. Tupendane wenyewe kwa wenyewe. Mara nyingi tunapokuwa kwenye vikundi kama hapa halmashauri tumesema tuunde vikundi tupate mkopo watano watano, lakini kikundi cha watu watano tutaweza kusurvive miezi mitatu, mwaka. Baada ya hapo kikundi kimesambaratika. Baada ya hapo ugomvi kila siku. Baada ya hapo tunasengenyana. Kuna dada alikuja hapa akatoa utenzi fulani hapa, akazungumzia masuala ya nini? Kusengenya. Na hata vitabu vya dini na vitabu vya dini vimezungumzia swala zima la kusengenya, si ndio? Na dhambi ya kusengenya ipo kwa sana sana kwa nani? Kwa wanawake. Na adhabu ilikuwa inasemaje? Kwa kusengenya ulimi tunavutwa unakatwa, si ndio? Kwa hiyo niwaombeni sana tupendane, lakini tujitahidi sana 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 tuzalishe mali, tujiingize kwenye biashara, lakini biashara hiyo hakikisha mume wako anaijua. Usifanye kitu ambacho mume wako hakijui. Fanya kitu ambacho mume wako amekuruhusu ukafanya. Kwa hiyo tuzalishe mali, tujiingize kwenye biashara ndogo ndogo ambazo zitatupatia kipato. Ndio maana nikasema tuwe kigizo cha wanawake wema kama Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa mfanyabiashara, si ndio? Alikuwa anafuga mifugo mbalimbali, mbuzi na wanyama wengine. Kwa hiyo na sisi pia tuigize kile kigizo cha Bi Khadija, tufuge kuku, tulime bustani, tulime mboga mboga na mambo mengine. Lakini kingine niwaombe sana sana sana, tuwaheshimu wazazi wetu wawili. Wewe kama mzazi wako yuko hai, hata mmoja, shukuru Mungu, hiyo ni baraka. Naomba Mungu sana umalizane naye salama. Tuwaheshimu wazazi wetu wawili, tuwalee wazazi wetu wawili ili waondoke wakiwa wametuachia radhi zao.
Lakini kingine nimezungumza swala la elimu hapa. Niwaombe sana tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawapeleka shule na sisi wenyewe tusome. Tusome elimu ya dini na ya dunia. Tuna chuo cha VETA hapo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kajenga chuo kikubwa cha VETA. Na kuna masomo hapo yapo kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wote. Kwa hiyo tujiingize tukasome pale. Lakini elimu ya watu wazima pia ipo na tunatoa fedha za kujenga majengo ya kusoma elimu ya watu wazima hapa shule ya sekondari Kilindoni, mitaa ile. Patakuwa na jengo itajengwa kwa ajili tu ya kusomesha watu wazima. Kwa hiyo twende tukasome, lakini tusiache elimu ya dini. Tusiache elimu ya dini. Elimu ya dini ni muhimu, itatusaidia sisi hapa duniani na akhera. Lakini leo hii umefiwa na ndugu yako. Kama ni mwanamke umefiwa na ndugu yako wa kike, aidha mama, bibi, shangazi, mdogo wako au dada yako. Je, unaweza kumwandaa? Unaweza kumwandaa? Tunaweza kuosha maiti? Tunaweza kushona sanda? Yote haya yapo kwenye elimu. Kwa hiyo twende tukasome hata namna ya kuosha maiti, kuosha mwili ule, namna ya kushona sanda, namna ya kumhifadhi marehemu. Tukishajua hayo na mengineyo yatatusaidia huko mbele, kwa sababu kufa kupo. Ndugu zangu, shule zinafunguliwa, ameshasema hapa, shule zinafunguliwa na baadhi ya watoto wetu hasa wa darasa la saba wamemaliza shule. Niwaombe sana kina mama, sisi ni mahodari sana kuchangia kwenye maharusi. Tukialikwa kwenye harusi tutachangia na tutapeji fedha nyingi sana, 200,000, 500,000, 50,000 tutachangia kwenye harusi. Lakini inapofika kwenye masuala mazima ya michango ya wanafunzi shuleni ni changamoto. Inapofika kununua uniform za wanafunzi inakuwa ni changamoto. Niwaombe sana watoto wale ambao wamemaliza la saba waanze kuandaliwa sasa hivi. Waanze kuandaliwa kwa uniform, madaftari, lakini muende kuwaandikisha shuleni ili shule inapofunguliwa mtoto huyo awe na kila kitu. Kuna watoto wa awali waandakiwa kuanzia miaka 5. Kwa kama na mtoto kuanzia miaka 5 aende akajiandikishe shuleni, uende naye ukamwandikishe kule. Lakini vile vile tuna watoto ambao wamemaliza kidato cha pili, juzi wamefanya mtihani. Amesema hapa Bi Arafa kwamba tulikuwa micheni na wazazi walikuwa wengi sana kule, na wazazi walikuja na kila kitu, mwenye keki, si mwenye nini, vitu vingi. Sasa kule wale wamemaliza form 4, lakini kuna wale waliofanya mtihani wa form 2, wale hawajamaliza shule. Wa form 4 hawajamaliza bado na wa form 2 hawajamaliza. Wanaporudi majumbani, tuendelee kwa control, tuendelee kuwasimamia wasije wakapata ujauzito, tuendelee kuwasimamia wasije wakajiingiza kwenye makundi mabaya. Wanaporudi nyumbani wasome elimu zote, waende tuition wakasome masomo ya dunia, lakini waendelee na madrasa wasome elimu ya akhera. Miezi miwili ni mingi, wanafungua Januari wale. Kwa hiyo mwezi wa 11 wako nyumbani, mwezi wa 12 wapo nyumbani. Lolote linaweza likatokea. Tusiwe bize sana na kazi, tuwatazame pia watoto wetu. Watoto wetu ndio amali yetu ya baadaye. Vitabu vya dini vinasema amali njema ambazo tutaziacha. Sisi tukifa tunaondoka na nini? Na ubao na nini? Na sanda tu. Ubao na sanda. Kama una dhahabu, kama una majumba, kama una minazi, una mashamba, yote yanafanya nini? Yatabaki. Amali zetu ambazo tunakwenda naye ni mtoto ambaye amepata elimu ya dini na dunia, na yule amepata elimu ya dini akawa na kuombea dua. Kuna watoto ambao wameachwa na wazazi wao tangu mzazi amefariki, wao kila Alhamisi anamwekea ubani mzazi wake. Tupo kina mama? Tunawekea ubani au mpaka mfungo 3? Kila Alhamisi anamwita mwalimu au anachukua kichezo, anatia ubani pale, anawaombea dua wazazi wake. Hiyo ndo amali ambayo mzazi ameiacha ya elimu kwa mtoto wake. Lakini kama yule mtoto akaamua kutoa sadaka, msikiti unajengwa, akaamua kwenda kupeleka pesa msikitini, naomba mimi hapa nanunua umeme huu kwa ajili ya wazazi wangu waliotangulia, ile itakuwa ni amali njema ambayo umefanya nini? Umeiacha.
Lakini vile vile kama mtoto yule kachimba kisima cha maji, hiki kinachimba kwa niaba waliotangulia wazazi wangu. Lakini mtoto yule kama kaamua kujenga msikiti, kachangia mifuko ya saruji, kachangia matofali kwenye msikiti, basi hiyo itakuwa ni amali njema. Sasa mimi na wewe tujiulize, watoto wetu tunavyowaacha na jinsi tulivyowalea, itakuwa ni amali njema pale itakapotangulia mbele za haki, au itakuwa ni mtihani? Una shamba labda la eka 10 au una shamba la eka 3. Kwa nini eka 1 usitoe wakfu msikitini? Eka 2 ndio ukawaacha wale watoto wanyang'anyane? Kwa nini eka 1 usitoe wakfu wa madrasa, kwamba hii itakuwa ni madrasa, nyingine ukawaacha wanyang'anyane? Kwa sababu utakaposema eka zote uwaachie wale, watakachokifanya watauza, watagawana pesa, wengine wataenda kulelea, wengine wataenda kuhonga hiyo fedha ya shamba, na hata sadaka msikitini isiende. Wewe unasema nimewekea watoto wangu. Bora ukate nini kabisa, ukiwa uko hai amali yako uiweke kabisa. Kana wakati unagawa kwenye hiyo amali unaiacha, tafutia hati. Watoto wanageuka. Hii Mafia, kuna watoto, kuna mzee alitoa eneo kwa ajili ya nini? Ya zahanati kubwa tu. Alipotoa eneo kwa ajili ya zahanati, ikajengwa zahanati. Mzee amekufa, watoto wamekuja mpaka eneo la zahanati hapa, wakaambia mwisho wenu hapa hapa, huko kote sio, tunachukua eneo. Na mna bahati mlishajenga zahanati, tungeichukua. Lakini watoto wale lile eneo wanataka kufanya nini? Wamepata tajiri, wanataka kufanya nini? Kuuza. Na huyo tajiri atakayenunua pale atajenga msikiti pale, atajenga madrasa pale. Anajenga nini? Anajenga nini? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, amali njema kuacha kizazi kilicho chema ambacho kitakuombea dua kila wakati. Lakini amali njema, matendo yetu pia, matendo ambayo tumeyafanya pia ni amali zetu pia hapa duniani na huko akhera. Ndugu zangu, naomba, nimevutiwa na kitu ambacho mmekifanya. Nilikuwa nauliza kama kuna akaunti imefungua. Naomba sana niwaase mfungue akaunti kwa ajili ya hii maulidi ya wanawake. Mkifungua basi mapema sana mnaanza kukusanya michango ili maulidi hii basi ya wanawake isiishie tu kuwa wanawake wa Mafia. Tuwaalike wanawake wengine kutoka nje ya Mafia wawe wanakuja kujumuika na sisi. Lakini kingine, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe sana ndugu zangu, tushiriki kwenda kuchagua viongozi ambao watatuongoza. Mwenyezi Mungu ameunda serikali katika dunia hii, na serikali hizo akazipa nguvu ya kuweza kutusimamia sisi, na serikali hizo zinaanzia kwenye ngazi ya vitongoji mpaka ngazi ya taifa. Sasa hivi na uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye ngazi ya vitongoji na ngazi za vijiji. Kwa hiyo niwaombe tarehe 27 mwezi huu wa 11 tujitokeze kwa wingi tukapige kura, tuwachague wale viongozi wenye sifa ambao watatuongoza, ambao wataleta amani katika nchi yetu, katika wilaya yetu, katika vijiji vyetu. Amani ambayo sisi tutakaa na kuabudu vizuri, amani ambayo sisi tutakaa tutazalisha vizuri mali, na amani ambayo sisi itatufanya tufanye shughuli zetu bila wasiwasi wowote. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, napenda niwashukuruni sana kwa kunikaribisha leo kuwa mgeni rasmi katika hadhara hii, na Mungu awabariki sana, Mungu awasimamie sana, na naweza nikamaliza kwa kusema Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabal bab wa adhabal marad wa adhabal qiyamah.
Rabbi zidna ilma warzuqna fahm. Rabbi zidna ilma warzuqna fahm. Wa fadhika latif. Fadhika latif. Sallallahu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante.